Mamlaka ya usafiri wa ardhini LATRA imetangaza ongezeko la nauli kwa masafa marefu na mafupi, ambapo nauli za safari zisizozidi kilomita 10 ambapo nauli yake ilikuwa 500 sasa itakuwa 600. Akitoa taarifa hiyo mkoani Arusha katika kikao ambacho kimewakutanisha wadau wa sekta usafirishaji kutoka mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara, mkurugenzi wa LATRA Habibu Suluo amesema lengo lake ni kuchochea maendeleo ya usafiri ndani ya mikoa na taifa kwa ujumla, na bei hizi zitaanza kutumika rasmi Disemba 8, 2023.
Ndio tulikuwa na kikao kazi hapa, lakini serikali imetoa amri ambayo ni ya bodi, imetangazwa kwenye gazeti la serikali la Jumaa tarehe 24 Novemba 2024 kwamba tunatoa nauli ambazo zimerejewa na bodi ya LATRA kwa mujibu wa sheria. Hii ni zingatia maombi ambayo tuliyapokea kutoka kwa wasafirishaji, kampuni ya Superfeo, kampuni ya ABC Upper Class pamoja na Happy Nation. Baada ya mchakato, bodi iliridhia kwenye kikao chake cha tarehe 25 na sasa zinakwenda kutumika kwa wananchi. Nauli ya hasa wao wasafiri wengi hawa daladala, nauli zao zimeongezeka kidogo. Kile kiwango cha chini kimetoka shilingi 500 kwenda 600. Lakini ile cha juu kimetoka shilingi 1100 mpaka 1400, zile safari zinazofika mpaka kilomita 40. Lakini nauli ya wanafunzi itabaki shilingi 200. Na hii tumewaambia wasafirishaji waone kwamba tuna mchango na sisi wa kusaidia watoto waende shule, ndio viongozi wetu wa kesho. Serikali inafanya juhudi ya watoto hao kwenda shule, wapate hata chakula shule. Sasa wazazi wanakuwa washalipa nauli. Kwa hiyo wanapopanda mzazi gari, ile gharama analipa na mtoto tena, basi angalau kwenye hii watoto wabakie shilingi 200. Siku 14 zimetolewa ambaye hata rizika kufikia tarehe 8 Disemba, kwa sababu siku 14 ni kuanzia tarehe 24 Novemba. Wanaweza wakaja wakakata rufaa baraza la ushindani, sio kwetu. Sisi tushatoa maamuzi, maamuzi ya bodi ni kama maamuzi ya mahakama kuu na imetangazwa kwenye gazeti la serikali, kwa hiyo ni rasmi. Siku 14 zinawatumia. Sio wao tu, hata abiria wanaruhusiwa kukata rufaa. Katika nyongezeko hili sio bei ya mafuta peke yake. Hiyo nataka ndo watu wajue. Sio kesho kana bei ya mafuta imepanda ukakimbilia kwamba nauli ipande. Hapana. Mchakato wa kuongeza nauli unaangalia gharama za uwekezaji kwenye ile sekta kwanza, kile chombo chako na namna gani utendaji wake, una operation costs, zile gharama za uendeshaji za kila siku. Kuna matengenezo ya gari, kuna matairi ambayo unabadilisha, lakini pia kuna zile mishahara ya wafanyakazi, kuna makondakta, dereva analipwa, lakini pia kuna bima unalipa, kuna kodi ya mapato, zote zile ni unatakiwa upate huku. Lakini kuna tozo zile ambazo zinalipwa kwenye halmashauri, wanaenda kwenye vituo, wanaingia, wanatoka, wanalipia kwenye vituo. Huku kuna masuala ya ule uendeshaji wa kawaida, unakwenda labda unakuta gharama zingine kwenye vituo vile vya kupumzikia labda. Kwa hiyo pia gari linakwenda wapi, kilomita ngapi inasafiri, gari hili kwa mwaka linatumika kwa muda gani. Tuna average ambayo sisi tumeangalia gari hii haitasafiri siku 365. Alafu pia tunaangalia ujazo wa gari. Gari linaweza kuwa linachukua abiria 65 lakini haijazi abiria 65. Kwa hiyo kuna kitu tunasema occupancy ratio kwamba angalau 70% itakuwa imejaza abiria. Kwa hiyo mchakato ni zaidi ya mafuta na bei ya mafuta. Na kingine ambacho tunaangalia ule uwekezaji, mtu anataka apate faida fulani baada ya return on investment tunasema. Sasa 15% ndo standard kwenye industry. Sasa tumesema kwa sababu ya hali ilivyo tumeridhia 12% ya return on investment, kwamba huu uwekezaji usizidi 12% ya mapato yake. Kwa hiyo shilingi moja baada ya mwaka mmoja impe angalau shilingi 12. Na bajaji anabeba abiria kama daladala kuita ruti ya wapi, hilo anakosea. Kwa hiyo tumewakumbusha pia. Yaani unahesabu siku 14 tangu imetangazwa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2023 hizi nauli zitakuwa rasmi. Kama hakutakuwa na, kwa sababu kukata rufaa unakata baraza la ushindani, lakini huwa lazima tuletee sisi hiyo nakala. Na baraza la ushindani kabla ya siku hiyo watakuwa wametuita tupeleke mchakato ilikuwaje mkafikia hapo. Maamuzi ya bodi ni kama ifuatavyo. Baada ya kuangalia sasa nitasema oda nitaisema baadaye, lakini niseme kile kilichoonekana. Safari zile ambazo ni za kilomita 10 hazizidi kilomita 10, nauli ya sasa ni shilingi 500.
Ule uchambuzi wa kitaalamu wa kuonyesha kwenye kikokotoo ilikuwa shilingi 601 na senti 22. Kwa hiyo hiyo nauli yake itakwenda shilingi 600. Kilomita 11 hadi 15. Natoka pale unaona ile safari zilikuwa nyingi. Kilomita 11 mpaka 15 ilikuwa shilingi 550, inakwenda shilingi kwa kihesabu sasa ni 685 na senti 14. Hizo tukisema ulipe mtu hana hizo senti, tumeziraundi zimekuwa shilingi 700. Kilomita 16 hadi 20 nauli ilikuwa shilingi 600. Mchakato unaonyesha shilingi 804 na senti 08. Tumeiraundi inakwenda shilingi 800. Nauli ya kilomita 21 hadi 25 ya sasa ni shilingi 700. Mchakato kikokotoo chetu kinatuambia shilingi 897 na senti 22 ambayo tumeiraundi itakuwa shilingi 900. Ile ya kilomita 26 hadi 30 nauli ya sasa shilingi 850, kikokotoo chetu kinatupeleka shilingi 1087 na senti 64 ambaye ni shilingi tumeraundi kwenye shilingi 1100 kutoka shilingi 850 100 1100. Kilomita 31 hadi 35 nauli ya sasa ni shilingi 1000, kikokotoo kinatupeleka shilingi 1284 na senti 87 ambayo tumeiraundi kwenye shilingi 1300. 1300. Kwenye kilomita 36 hadi 40 ambayo ni kiwango cha juu, nauli ya sasa ni 1100, kikokotoo chetu kinatupeleka kwenye shilingi 1407 na senti 66. Hii tumeraundi kwenye shilingi 1400. Kwa hiyo kwa daladala utaona kilomita zilizozidi 10 imeongezeka shilingi 100 ambaye ni asilimia 20. Kilomita 11 hadi 15 imeongezeka shilingi 150 ambaye ni sawa na asilimia 27.3. Kilomita 16 hadi 20 imeongezeka shilingi 200 ni sawa na asilimia 33.3. Kilomita 21 hadi 25 imeongezeka shilingi 200 sawa na asilimia 28.6. Kilomita 26 hadi 30 imeongezeka shilingi 250 sawa na asilimia 29.5. Kilomita 31 hadi 35 imeongezeka shilingi 300 sawa na asilimia 30 ya nyongeza, na kilomita 36 hadi 40 imeongezeka shilingi 300 sawa na asilimia 27.3. Hizi kilomita za 300 300 ni zile zinakuwa ndefu kidogo, na ukiangalia kuna ile idadi ya safari na njia inakuwa, yani mtu anakuwa kwenye foleni muda mrefu, inaweza kuonekana imeongezeka sana, lakini hii ndio ile inayosababisha watu kukatisha ruti. Anashusha sasa tumefika, alafu mara anabadilisha. Sasa nikulipe 1400 usinifikishe safari yangu ya kilomita 40, itakuwa na shida. Utatupigia zile namba zetu tulizokupeni 0811 00 19 na 20. Kwenye mabasi yaendaye mikoani au tunaita masafa marefu, kulikuwa na aina mbili, hii njia ya kawaida, daraja la kawaida, lakini pia kuna daraja la kati. Kwenye daraja la kawaida kuna njia ya lami na njia ya vumbi. Kwenye njia ya lami nauli za sasa ni shilingi 41 na senti 29. Hii nauli mpya inakwenda shilingi 48.47 sawa na nyongeza ya asilimia 17.39. Kwenye vumbi, njia ya vumbi, nauli ya sasa ni shilingi 51.61 inakwenda 53.32 sawa na nyongeza asilimia 3.31. Na hapa barabara nyingi hizi sasa hivi TARURA wamezirekebisha, kwa hiyo tofauti huwa ni ndogo sana. Kwenye la kati sasa, lile ambalo ndo waliletea maombi hasa, ambaye kiwango cha chini ilikuwa asilimia 47. Hii tumepiga hesabu zetu tukaona itatoka shilingi 56.88 kwenda shilingi 67.84 ambaye ni asilimia 19.27.
Na hizi nauli sasa zina tozo za LATRA ndani yake ya asilimia 0.5.